Okay, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Karibu sana katika chaneli yetu, na leo tunataka tuwasaidie watoto waliohitimu kidato cha 4 mwaka 2023 katika lile zoezi la kitaifa la kubadilisha tahasusi au combination zao. Yes, labda nikuonyeshe Google Chrome inavyoonekana. Google Chrome ni hii hapa, hii alama hapa. Utaifungua hii. Yes, ukishaifungua itakuwa na muonekano kama itakugea option ya kuandika hapo. Utaandika neno SELFORMIS. Baada ya kuandika neno SELFORMIS, itakuja itakuletea neno SELFORMIS, afu itakuonyesha hapa Selform hii hapa TAMISEMI Selform. Utachagua hii ya kwanza kabisa, hii option ya kwanza. Yes, baada ya kuchagua option ya kwanza itakuja kwenye muonekano umekuandikia hapa tahasusi, register, manual, video tutorial. Utachagua neno register, utachagua register mara ya kwanza. Oh yes, baada ya kuandika neno register, kugusa neno register, imekuletea option ya kuandika index number. Hakikisha unatumia herufi kubwa. Yes, kama hiyo. Hebu tuone. Ya, hii ndio herufi kubwa. Kwa S unaandika namba ya shule yako kwanza. Yes, hiyo ndio namba ya shule. Utaweka doti. Baada hapo utaandika namba yako wewe mwenyewe mwanafunzi ya mtihani ambayo ni hiyo hapo kwa mimi, kisha utaweka doti. Hakikisha unatenganisha namba kwa kutumia doti. Utaandika mwaka uliomaliza kidato cha 4. Baada hapo utasema verify. Baada ya kuverify, swali la kwanza itakwambia result grade for physics. Ujaze physics ulipata ngapi? Physics ulipata ngapi? Naweza nikajaza hapo ya kwangu. Kisha jina lako la mwisho, jina langu la mwisho naitwa dash. Taja mwaka uliozaliwa, utaandika mwaka wako uliozaliwa tayari. Baada hapo utasema register. Baada hapo utagusa neno register. Tunasubiri mfumo utuambie tumekosea kitu gani hapa. Ya, baada ya kugusa register, mfumo utakutaka uandike password mpya. Password zako kwa mimi naweza nikaandika password, unaweza ukaandika namba ya simu ili kuwa rahisi zaidi. Yes, kisha natakiwa nirudie tena password hiyo. Tunasema confirm password, maana yake andika tena password kwa mara ya pili. Yes. Baada ya hapo utachagua neno save. Baada hapo utachagua neno save. Tayari tusha save na tayari ushaingia kwenye akaunti yetu ya Selform. Ushaingia kwenye akaunti yako ya SELFORMIS. Utachagua my details. Baada ya pale unaweza ukahakika kwamba je, ni wewe ndio hii page iliyofunguka ni ya kwako, kwa kuangalia matokeo yako na kulinganisha matokeo unayoyajua. Kwa hiyo utachagua result. Ukichagua result itakuletea hapo kwamba ni division kadhaa, aggregate point, division 2, aggregate, na haya ndio matokeo yangu. Yes, baada ya pale kinachofuata utaenda kwenye option nyingine, tunataka tukabadilisha combination. Ili kubadilisha combination utagusa hii sehemu iliyoandikwa eligibility hapa. Baada hapo utaona kuna neno combination, technical, health, diploma and others, ambazo hizi ni option ulizojaza kwenye Selform. Utachagua combination. Ukichagua combination kwa maana kwamba kulingana na ufaulu wako, sawa, kombi unazoweza kuzisoma ni hizi zifuatazo: CCB, sawa, kwa CBG, kuna EGM, kuna HGE na kadhalika. Ina maana hizi ndo kombi ulizofanya vizuri. Kwa mfano kama hapa unaonekana una CC na B, hapa kuna CC, hapa kuna BC, hapa kuna BCC, hizi BCC, BCC. Ina maana kombi uliofanya vizuri kuliko zote ni CBG. Kwa hiyo hapo itabidi uweke kombi hii uliofanya vizuri kuliko zote ndio uende kuijaza, au uweke EGM. Kwa hiyo na kombi mbili za kujaza, EGM au CBG. Yes, baada ya kuona eligibility kwa maana ya combination zako, hatua inayofuata ni kwa unagusa neno my details. Ukigusa neno my details itafunguka hii page hapa inayoonyesha taarifa zako rasmi zote kwa maana ya umri na kadhalika na picha yako. Sasa wewe unataka kwenda kubadilisha kombe za form 5, unagusa neno form 5. Ukigusa form 5 tunakuja hapa. Umejaza kombe yako ya kwanza kwamba ni PCM, lakini kumbuka kulingana na ufaulu wako umefaulu kombi ya CBG. Kwa hiyo au EGM. Kwa hiyo itabidi uje hapo ubadilishe. Kama kiu yako kubwa ni EGM, basi itabidi EGM uliyojaza hapa chini ndio ije kuwa ya kwanza. Kwa hiyo hii CBG itabidi udelete. Tuna delete CBG. Kwa hiyo PCM tunaifuta sasa.
Kwa sababu alijaza PCM. Naifuta PCM, nakuja hapo nafuta PCM. Yes, unakuja hapo PCM unaifuta kwa sababu ufaulu wake ni mdogo. Sasa option ya kwanza ni EGM. Kwa hiyo inabidi uchukue EGM uiweke hapa. Sawa? Kwa hiyo utasema EGM shule Minaki, au utaandika shule umesema ni Minaki. Kwa hiyo unaweza ukaandika neno Minaki. Minaki. Minaki kombi gani? EGM. Umeweka hapo cha kwanza. Ya pili, kwa sababu pia ni CBG. Kwa hiyo CBG ulisema shule gani? Ngoja tuangalie huko. Galanosi labda. Shule yako ya pili ilikuwa ni Galanosi. Kwa hiyo unaweza nikasema Galanosi. Galanosi. Yes. Galanosi unatafuta CBG hawana, lakini wana EGM. Kwa hiyo kwa sababu pia waliweka hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaja ukachagua kombi ya tatu CBG. CBG unaweza ukaweka shule gani labda? Yes, tuweke, yes. Tuweke tusema Ganga labda. Inakuja, ngoja tuangalie tena kombi gani kule unaweza ukaweka. Kama unataka kujua ni kombi gani ambayo inafuata kwa ufaulu, unaweza baada ya kuangalia kwenye result unakuja kwenye eligibility ili uangalie kombi gani nyingine ambayo unaweza ukazijaza. Haya, yes. Nimeshajaza CBG kwamba nimeona kuna CCB, lakini pia inataka kufanana na hii hapa HGFA. Tunatafuta labda angalau kwa sababu anapenda kombi ya science, unaweza kaangalia hapa kuna DCB kombi ya science hiyo, kuna DCCB hii haifai, lakini kuna CDC, hizo zote hazifai. Kwa hiyo wewe ina maana kombi zako itabaki kuwa ni hizi EGM, CBG na kama unataka labda na HGE. Sasa kama unahitaji hiyo. Kuna PCB, kuna DCB, una DCB kwenye PCB. Anyway, labda tuweke na yes, labda HGE kwa sababu unakaa nao unakaa unafanya vizuri. Kwa hiyo unarudi tena pale kwenye my details. Unaenda form 5. Ya, kwa hiyo baada ya kujaza combination zako mpya kulingana na ufaulu wako unasema save and go next. Utachagua save and go next. Kwa hiyo baada hapo unasubiri mfumo ukamilishe ile zoezi la kusave. Okay, thank you so much kwa kuangalia video zetu. Utaendelea kusema save next, save next, save next, save next, save mpaka hapo utakuwa umemaliza zoezi la kubadilisha combination. Asante sana kwa kuangalia channel yetu. Basi video hii msambazie na rafiki yako ili naye aweze kubadilisha.